Mungu anapotupenda anajifunua na kutusaidia na kujua hatua za njia zake juu yetu. Kabla sijaomba juu ya ufahamu kwako, kuna watu ambao wametupiwa roho ya hofu ya mauti. Mungu anataka awafungue. Umetupiwa roho ya hofu ya mauti na huwezi kusonga katika ulimwengu wako wa roho. Kwenye maombi unashindwa, hata ulimwengu wa damu na nyama njia zako zinashindwa. Na hii yote ni kukuzuilia wewe ufahamu wako usiwe safi, maana ufahamu wa mtu rohoni ndio chemchemi za uzima wa Mungu anavyoweza kusema na mtu. Sasa Mungu akupe neema ya kuelewa. Sasa sio kwamba umefanya dhambi, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Ndio maana watu wengine wanapovurugwa namna hiyo, adui anaamua akimshika njia zake zile, nilikuwa natumia frequency. Akishikwa frequency zake, watu wengi wanatumiwa kama wachawi. Wengine wanatumiwa kuua wengine, wengine wanatumiwa kuumizwa wengine, lakini hakuwa hivyo. Ndio maana Biblia inasema wala usimpe nafasi shetani nafasi. Kwa hiyo akipata kwenye ulimwengu wa roho ndicho anachofanya. Kwa hiyo ninaagiza sasa, Baba, asante kwa kuwa nimekualika na wewe uko hapa, na wewe ndiye Mungu unayefundisha kanisa lako, na ukinyamaza hakuna mwanadamu anayeweza. Kwanza nakushukuru kwa kujifunua kwetu. Wale ambao wamegubikwa na kutupiwa roho ya hofu, mauti ya hofu, Mungu anaambia sio mauti ya kukuua, lakini wamekurushia hofu utaabike. Nasema Sumbe sema vizuri. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18, nasema pendo lililo kamili huitupa nje hofu, maana mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Biblia inasema, narudia kwa wewe ambao unanifuatilia, katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18 nasema pendo lililo kamili huitupa nje hofu, maana mwenye hofu hakukamilishwa katika hofu. Hivyo hakukamilishwa katika pendo, maana hofu ina adhabu. Hofu ina adhabu. Kwa hiyo ninaona watu waliorushiwa na adui roho ya hofu. Pap. Yaani hata ukitaka kufanya mambo yako moyo wako unapasuka, unaona kama hutaweza. Hatufanya hii sitaweza. Hii sijui kama nitaweza. Unaona wewe yani umewekewa hutaweza. Umerushiwa hofu. Na wakati mwingine ile hofu hujui hatima yake. Ninaamuru kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo, wale wote waliorushiwa roho ya hofu ili kuwatesa. Ndio maana kwenye maombi unashindwa, kwenye ulimwengu wa damu na nyama pia unashindwa. Come out! Nitahesabu mpaka 3. Ninaona wingu limesimama hapa juu. Asante Bwana. Ninaona wingu alafu naona nyota ndani ya hiyo wingu. Naona nyota nyingi. Bwana ananiambia hizi nyota ni malaika wangu nimewashusha. Na hilo wingu ni utukufu wake. Umeelewa kitu nasema? Ninaona wingu hapa juu alafu naona nyota nyingi kama unavyoona taa hizi za balbu. Alafu naona nyingi kuliko hizi. Bwana ananiambia wingu hilo ni utukufu wangu umeshuka. Alafu zile nyota ni malaika zangu. Mungu ametuma malaika. Wale waliotishiwa hofu, waliotupiwa hofu, ninakuamuru hofu. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu. Roho ya hofu, come out. Shika huyo anaangukia watu. The mighty name of Jesus. Shika huyo anaumiza vitu vya watu. The mighty name of Jesus. Come out. Waliorushiwa hofu kwa sababu wewe ni mgonjwa, unajua utakufa. Nasema hivi, hofu ondoka. The mighty name of Jesus. 1, 2, 3. I command you, evil spirit, in the mighty name of Jesus. Out. Wamewekea hofu, wanajua hutakaa uolewe, hutakaa uoe. Hofu. Umewekea hofu kwamba hata ukifanya kazi ya watu utakosea. Yaani hujiamini. Umeachiwa hofu, nikikoseaje? Nikikoseaje? Nitaelewekaje? Come out. Come out. Out.
Wewe unayenifuatilia hata kama umelala kitandani, wewe unayenifuatilia hata kama umelala kitandani na umethibitishwa na madaktari, shida yako hiyo ni ya operation, shida yako hiyo hutapona, shida yako hiyo ni ya kansa, shida hiyo ya kwako hiyo ni pressure, ni kisukari, na umekuwa na hofu ya mauti. Ninakuamuru kutoka sasa, ninahesabu moja, nahesabu mbili, nahesabu tatu. Hofu out! The mighty name of Jesus Christ. No roho ya hofu, hofu yenye adhabu unayeambatana mtu huyu, hofu yenye adhabu unayemkamata mtu huyu, hofu yenye adhabu ya mateso, hofu yenye adhabu ya mauti, out! The mighty name of Jesus Christ. Ninaachilia upendo wa Mungu ndani yako. Naachilia upendo wa Mungu ndani yako. Naachilia ulinzi wa Mungu juu yako. Naachilia kibali, naachilia ujasiri, naachilia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Shambulizi la hofu bye bye. Shambulizi la hofu bye bye. Shambulizi la hofu bye bye. Hofu ya mauti ondoka. Wengine wameachia hofu, wakisikia tu hata ishara fulani wanaona ni uchawi unakuja kuwaua. Wanaona ni uchawi, na kweli mara nyingi zimezingira shughuli zako, huna amani, huna furaha. Kataa hofu. Sema maneno mawili matatu kwa kinywa chako, kataa hofu. Kataa hofu. Maana mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Haribu roho ya hofu. Haribu roho ya hofu. Hata kama ulikuwa unapita mahali pagumu, Mungu leo anaenda kuachilia ufahamu. Naenda la kuachilia ufahamu wake ndani yako. Kataa roho ya hofu. Hata kama unakaa na wachawi, kataa hofu. Hata kama unakaa na waganga karibu, kataa hofu. Vaa ujasiri kama wa Joshua kwenye neno la Mungu. Hata kama wao ni wengi kuliko wewe na wanakusonga, kataa hofu. Vaa ujasiri. Sijui hatima ya watoto wangu, sijui hatima ya kazi yangu, sijui hatima ya maisha yangu. Kataa hofu. Mwenye kufanya njia ni Mungu. Kataa hofu. Watoto wako ni wazuri, watoto wako wanainuliwa, watoto wako wanafunguliwa. Wewe kama lango, kataa hofu. Umeachiliwa hofu kwenye moyo kwa sababu ya watoto. Hujui itakuwaje, unatembea huna raha. Ni kama wewe umebeba mzigo. Yesu anasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Achilia hofu hiyo. Waambie, nena kila asubuhi na jioni, waambie watoto wangu wako salama, watoto wangu wako salama, watoto wangu wako salama, watoto wangu akili zao ziko salama, miguu yao iko salama, vinywa vyao viko salama, akili zao ziko salama. Kataa hofu, wajengee furaha, wajengee furaha. Ndipo Mungu anapopata njia ya kupita. Baba, asante. Sasa shika kichwa chako. Shika kichwa chako kwa mkono mmoja kama unaweza, na mkono mwingine shika kwenye moyo wako. Mkono wako wa kulia shika moyo wako, maana moyo wako uko upande wa mkono wako wa kushoto kwenye kifua. Paulo anaomba, anasema ninawaombea kwa Mungu, baada ya Mungu kumwagiza. Aliombea kanisa la Wakolosai, awaombea hekima na maarifa ya Mungu na ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo hapo uliposhika una ufahamu wako wa rohoni, na pia ukielewa ufahamu wa rohoni utautumia pia, unaambukiza kwenye ufahamu wako wa damu na nyama. Ndio. Baba Mungu mtakatifu, nimelinena neno lako, watoto wako wameelewa. Asante kwa hatua hii. Ninaomba kutoka sasa, achilia uweza wako na nguvu zako, ushuke kama Baba, ushuke Mungu mwenye nguvu. Maana umesema kwenye Methali sura ile ya 8 na ule mstari wa 14, umesema shauri ni langu na ufahamu na nguvu. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Naomba nguvu ya ufahamu ishuke juu ya watu wako na kung'oa kila frequency isiyotoka kwako kwa nguvu ya jina la Yesu. Na wafungua fahamu zao za rohoni, na wafungua akili zao za rohoni, na Na wafungulia maarifa yao ya rohoni, na wafungulia kibali chao cha rohoni kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Waliokandamizwa kwenye mashimo, waliokandamizwa kwenye magereza ya kiroho, waliokandamizwa kwenye mapango, waliokandamizwa kama misukule, waliokandamizwa kama vichaa, waliokandamizwa kama wachawi, waliokandamizwa kama waongo, waliokandamizwa kama hasira katika ulimwengu wao, ikaharibu fahamu zao. Ninawafungua fahamu zao, nafungua akili zao, nafungua maarifa yao kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na kufungua fahamu wako, nafungua fahamu wako wa rohoni, nafungua fahamu wako wa rohoni, nafungua akili yako ya rohoni, nafungua njia zako za rohoni katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na kutoka sasa, ambao ni sasa hivi, neema ya Kristo na Mungu aliye hai, naomba Bwana gusa njia zake, achilia ulinzi kwenye njia zake za fahamu zake, ili Mungu uzijilie, ili Mungu shuke, kusiwepo na upinzani, kusiwepo na kuzuiliwa. Danieli alizuiliwa siku 21, hakuelewa, ufahamu wake ulichanganywa, kazuiliwa. Nami Baba namfungua fahamu zao, na zile ambazo zilifungwa na maajenti kwa faida zao wenyewe, malaika ambao nimeona wameshuka kama nyota kwa utukufu wako, wapigane vita sasa, waachilie wapigane vita sasa, vita vya sirini na vita vya wazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kung'oa na kuharibu, kung'oa na kuharibu, kung'oa na kubomoa, na ng'oa na kubomoa kazi za ibilisi, na ng'oa na kubomoa kazi za wachawi, na ng'oa na kubomoa kazi za ukichaa, na ng'oa na kubomoa kazi za kuiba, kuchinja na kuharibu, na ng'oa na kubomoa kwa jina la Yesu. Ninapanda kutoka sasa ufahamu mpya, ninajenga ufahamu mpya, naachilia ulinzi juu yao na mafanikio ya maisha yao, na sauti yako ikawe ndani yao katika jina la Yesu. Uajilie kama ulivyomjilia Yeremia, uajilie kama ulivyowajilia kina Hana, uajilie Bwana kwa utukufu wako, wajilie watoto, wajilie vijana, wajilie watu wazima, wajilie watakatifu, wajilie kanisa lako katika jina la Mungu aliye hai, Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Na mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Imekuwa. Imekuwa. Na wale ambao ni mgonjwa na una shida aina mbalimbali unayo, ninaposema shida aina mbalimbali wewe unajijua mwenyewe. Nataka niombe. Wale ambao wanaweza kuja mbele wanaweza kuja, wale wanaweza kukaa kwenye kiti, maana Mungu ameenea eneo lote. Naweza vyovyote tusikilizia uhuru wa moyo wako. Kwa hiyo unaweza ukajisikia kusimama kuomba, unaweza kujisikia kukaa, unaweza ukajisikia kuja mbele. Nimesema wewe uliye mgonjwa na wewe uliye na shida aina mbalimbali. Ndugu zangu, kuna shida za aina mbalimbali, wewe ndio unajua. Lakini unapokuja muamini Mungu. Hata ukikaa muamini Mungu, hata ukiwa umesimama muamini Mungu. Naona kundi la vijana wadogo wadogo, kundi la vijana wadogo wadogo ambao wamekusudiwa kuharibiwa na adui, ili si tu kutaabisha familia zao, lakini kutaabisha na taifa. Watu wazuri waumie, waseme kwa nini haya. Naona vijana wadogo wadogo wa age ya miaka 17 kurudi chini mpaka 10. Wanaharibiwa njia zao kwenye ulimwengu wa roho. Bwana ukahusike juu ya kundi hilo. Na wanapofanya hivi kwenye ulimwengu wa roho ni kama kafara. Ni kama kafara. Wanatolewa kama kafara ili watu wengine wafichwe. Lakini hawatafichwa, aibu yao ni kubwa sana. Hawatafichwa.
Hao wanaotumia njia hiyo ili kama kafara wafichwe na wapate kibali, hakuna tena kibali. Mungu anahatamia anga la Tanzania. Kuna wewe ulio na mgonjwa ama ulio na shida ya ugonjwa, unaweza ukashika kwa ishara tu kama unaumwa mahali, lakini kama ni matatizo, mapito, unaweza ukashika kifua chako. Baba Mungu, wewe ni mkuu sana. Hata tunapokuita ni kwa upendo wako tu unatuitikia kwa sababu ya neno lako. Watu wako wamesogea mbele ya madhabahu yako, na wengine wamekaa kwenye viti, na utukufu wako umeenea mahali hapa. Kama ambavyo umenyoosha mkono wako juu yao, nami nanyoosha mkono wangu juu yao. Waponye na kila simanzi, waponye na kila mateso, waponye na kila mateso na kila changamoto wanazopitia ambazo zinawasababisha wasiwe na furaha, zinawasababisha wasiwe na amani. Kutoka sasa, kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru ikiwa ni magonjwa, kila ugonjwa kwa jina lake, liko jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuamuru kila ugonjwa na nguvu zake, haribika hizo nguvu. Na kuamuru mateso na kila ufalme wake, na haribika huo ufalme, haribika kila nguvu inayosimama kwenye ugonjwa, inayosimama kwenye huu mwili, inayosimama kwenye masikio haya, inayosimama kwenye tumbo, inayosimama kwenye kiuno, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Kila teso ambalo linaonyesha lina nguvu, iko nguvu ya Yesu Kristo ya kuharibu kila nira kwa nguvu ya jina la Yesu. Ninaona kidonda kwenye kifua cha mtu, kidonda ndani kwa ndani, kidonda. Ninaona kidonda, ninakiamuru kutoka sasa, iwe ni kansa, iwe ni jipu, iwe ni uvimbe, yeyuka kutoka sasa. The mighty name of Jesus Christ. Yeyuka kutoka sasa. The mighty name of Jesus Christ. Asema hicho kidonda, ninaona kidonda ndani ya mwili wako, kama ni kifua kwa ndani, ninaona kidonda kinakutesa, ninakikausha kutoka sasa. Ikiwa ni uvimbe, kauka kutoka sasa. Ikiwa ni kansa, yeyuka kutoka sasa. Naifuta kansa, nafuta uvimbe, the mighty name of Jesus Christ. Out! Naharibu roho ya kupoza, roho ya kupoza, roho ya kupoza, roho ya kupoza. Ninaona umetupiwa mikosi, roho ya mikosi, uwe mtu wa mikosi, uwe mtu wa kuumizwa. Out! Ng'oka mikosi, achilia anga la mtu huyo. Nguvu ya kupoza, iko nguvu ya jina la Yesu. Naharibu roho ya kupoza kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Nafungua ufahamu wako, nafungua moyo wako, na ugonjwa uondoke kwenye mwili wako, ugonjwa uondoke kwenye viungo vyako. Naharibu roho ya vizazi, haribu roho ya vizazi. Kuna watu ambao roho hizo za vizazi ulikotoka zinawasumbua, na kuna watu pia wana shida kwenye sehemu zao za vizazi, sehemu za kizazi. Jesus. Kila mateso na misiba, unateswa na roho ya misiba, come out! Toka leo, achilia, achilia mwili wake, achilia koo lake, achilia damu ya Yesu Kristo na kukutakasa. Tamka uzima kwako. Mateso Yasiwe katika mwili wako kutoka leo. Asante Bwana. Hata hayo magumu Mungu anashughulika nayo leo. Mpe Yesu makofi. Naomba mshukuru Mungu kwa maneno machache. Baba uliye mtakatifu, uliye juu ya makerubi, na kulihimidi jina lako takatifu, na kuinulia sifa na utukufu Bwana kwa ajili ya ibada hii na kwa ajili ya watu wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kufungua fahamu za rohoni. Na sasa Bwana, nafungua milango ya mbinguni ili uweze kusema na watu wako, na milango yao isifungwe usiku na mchana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wape raha nafsini mwao, wape furaha Bwana. Ondoa yale yaliyokuwa magumu ndani yao na yale ambayo umeumiza mioyo yao kwa muda mrefu. Tukuka Mungu uliye juu, tukuka uliye mwaminifu, tukuka uliye hai. Asante kwa ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Na kama hujampa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafadhali nifuatilie sala hii. Kama uko hapa kanisani ama mahali popote ulipo, sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Wewe ni amina na kweli. Wewe ni mwanzo na mwisho. Kabla sijakuweko, wewe ulikuweko. Hata mimi kuja ulimwenguni, wewe ulikuwepo. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni Mwokozi. Ninaomba sasa unisamehe dhambi zangu nazozijua na nisizozijua, na namkataa shetani na kazi zake zote. Liandike jina langu Yesu katika kitabu chako cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na kupokea Bwana Yesu kutoka siku ya leo uwe Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi zangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tayari umeokoka. Kama uko hapa kanisani na mahali popote ulipo karibu Arusha hii, tunakukaribisha. Lakini kama unatoka mbali, tafuta kanisa lolote ambalo linahubiri juu ya wokovu na kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Nenda jitambulishe kwa watumishi na watakupokea, maana wanajua wameitiwa roho za watu. Nikutakie baraka za Mungu na Mungu wa amani akubariki. Amen.